Katika misimu kadhaa klabu ya Simba inapoenda kucheza nje ya Tanzania haijawahi kukumbana na changamoto yoyote ile kuhusiana na issue za usafiri, sehemu za kulala au viwanja vya kuweza kufanyia mazoezi. Na hii ni kuhusiana na michuano ya klabu bingwa ambapo mara nyingi imekuwa ikishiriki klabu ya Simba. Je, unafahamu ni mtu gani ambaye yuko nyuma ya pazia ambaye huwa anasababisha hayo yote yaweze kukamilika? Basi fuatana na mimi mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Jepson Paul. Klabu ya Simba haijawahi kutumia hoteli iliyoandaliwa na wenyeji. Simba haijawahi tumia usafiri ulioandaliwa na wenyeji na pia haijawahi tumia kiwanja cha mazoezi kilichoandaliwa na wenyeji. Sababu ya haya yote ni kuwa wanafahamu mpira wa Afrika una mambo mengi sana, na ni kweli hilo liko wazi kwamba mpira wa Afrika una mambo mengi sana. Tumepata kuona katika timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikienda sehemu mbalimbali zimekuwa zikilalamika sana juu ya kufanyiwa mafia. Je, kwa nini Simba ni kitu gani ambacho kinawafanya wawe na connection nyingi na kwa nini huwa hawapati shida? Bana, Simba ikitua kwenye nchi husika wanakuta usafiri upo unawapeleka mpaka kwenye hoteli iliyoandaliwa. Pia wanaenda kwenye uwanja wao wa mazoezi ambao wameukodi wenyewe, na hayo yote ni anayefanya hayo ni kijana mmoja tu ambaye leo tutakuwa tukizungumzia. Klabu ya Simba ikiwa nje ya nchi katika michezo yake, kuna mmoja kati ya kijana ambaye leo tunamuita Invisible Man. Mwisho wa video hii nitakujuza ni nani. Bana, yeye hutangulia mapema sana kwenda katika nchi hiyo ambao Simba wanakwenda kucheza. Akifika huko husoma kwanza hali ya hewa ya nchi husika na kutuma ripoti moja kwa moja hadi Tanzania kwa viongozi wa Simba ambao huandaa ratiba ya safari. Baada ya hapo, huyu kijana anatafuta hoteli ambayo Simba watakwenda kupumzika. Baada ya hapo pia hutafuta kiwanja ambacho Simba watakitumia kuweza kufanya mazoezi kipindi chote hicho watakapokuwa nje ya nchi. Baada ya hapo huandaa usafiri utakaowatoa uwanja wa ndege hadi maeneo yote ambayo watazungukia. Ndio maana Simba ikienda nje haipatagi changamoto yoyote, sababu nyuma yao yupo huyu kijana. Kijana mwanafunzi wa marehemu Zakaria Hans Poppe. Ni kijana aliyekulia kwenye mikono ya mzee Hans Poppe na alijifunza mengi sana na amekwiva haswa. Na bahati nzuri sio tu anafanya kazi kama mratibu wa Simba, bali jamaa ni ana mapenzi haswa na klabu ya Simba na yupo hapo takribani miaka 10 akitumikia Simba kwa uaminifu mkubwa sana. Tukumbuka vilabu mbalimbali vimewahi kwenda mfano South Africa vikapata usafiri wa gari bovu, issue nyingi kibao kibao ambazo zinakuwa ni shida kidogo. Lakini hii katika upande wa klabu ya Simba wao wapo vizuri katika upande wa kuweza kuandaa mazingira sehemu ambapo watakao kwenda, huwa wanajitahidi sana. Pale tu ratiba inapotoka huwa wanajaribu kufuatilia jinsi gani ambavyo utaratibu wa nchi hizo, jinsi gani ya kuishi na namna gani ya kufanya ili kusudi watakapofika mambo yaweze kuwa fresh. Kijana huyu ambaye namzungumzia anaitwa Abbas Ali. Bana, ni moja kati ya mtu ambaye huwa anaonekana sana, huwa haonekani sana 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 mara kwa mara, lakini vitu vyake huwa vinajionyesha zaidi katika sehemu mbalimbali. Kwa mara ya kwanza alikuwa maarufu katika mchezo wa Al Ahli Tripoli, mchezo ambapo katika upande wa klabu ya Simba walipokuwa katika nchi ile walipoenda kukutana na Al Ahli Tripoli. Baada ya kufika bana, ilitokea mwishoni mwa uwanja kulikuwa na vurugu kadhaa, ambapo baadaye sasa mara tu baada ya mchezo kutamatika kulikuwa na moja ya wanasimba ambaye yeye wakati kelele za klabu ya Al Ahli Tripoli, mashabiki wa klabu ya Al Tripoli walipokuwa akipiga kelele, yeye alikuwa akifurahia na kucheza. Yani zile jinsi ambavyo walivyokuwa akicheza, yeye ndivyo alivyokuwa ana enjoy. Jinsi wanavyopiga kelele yeye alikuwa ana enjoy. Huyo ndiye ambaye tunazungumzia, ambaye kwa sasa ndiye Invisible Man, ambaye yeye huwa anahakikisha klabu ya Simba inakuwa vizuri hususan inapokwenda nje ya nchi katika michezo mbalimbali, inakuwa ipo vizuri kabisa na wanakuwa hawana shida. Hiyo imepelekea klabu ya Simba kuwa na heshima kubwa sana, kutengeneza rekodi ambazo zimekuwa ni za kitofauti.